Habari za wakati huu na karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mchambuzi wako naitwa Peter Enos Tuju. Tuanze kwa kuangalia hali ya anga kupitia picha zetu za satellite kwa wakati huu zinazoonyesha upungufu wa mawingu katika maeneo mengi hapa nchini. Hali kama hii kwa usiku huu inapelekea kwa usiku huu katika maeneo yote ya nchi yetu kuwe na hali ya mawingu kiasi na ubaridi. Lakini kwa siku ya kesho katika mkoa wa Kagera pamoja na Mara tunatarajia kuwe na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini tunatarajia kuwe na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyobaki kwa siku ya kesho yanatarajiwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Upepo wa ziwa Victoria unatarajiwa uvume kwa wastani wa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya mawimbi ya ziwa yanatarajiwa kuwa madogo. Na upepo wa bahari unatarajiwa uvume ukitokea kusini mashariki kwa pwani yote kwa wastani wa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini. Na hali ya mawimbi ya bahari yanatarajiwa kuwa madogo kwa pwani ya kusini na makubwa kiasi kwa pwani ya kaskazini. Mpendwa mtazamaji, tuangalie viwango vya juu na vya chini vya joto katika baadhi ya miji hapa nchini kama vinavyotarajiwa kwa siku ya kesho. Kiwango cha juu zaidi kwa siku ya kesho ni nyuzi joto 33 katika mkoa wa Kigoma, na kiwango cha chini kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 10 katika mkoa wa Mbeya. Na barani Afrika kiwango cha juu kabisa kwa siku ya kesho ni nyuzi joto 41 katika jiji la Khartoum kule nchini Sudan. Na hayo ndio tuliyoweza kukuandalia kwa siku ya leo kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.